Huku kiwewe cha maandamano kikiendelea, hofu imewagandama watalii wanaopenda kuzuru mji wa Mombasa na kuwalazimu baadhi yao kuahirisha safari zao na hata mikutano yao wakihofia maisha yao. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka ukanda wa Pwani, ni kwamba baadhi ya hoteli mjini Mombasa zimeathirika pakubwa, asilimia 30 ya watalii wakikosa kufika.
Hali ya sekta ya utalii nchini huenda ikazidi kuwa mbaya iwapo maandamano yataendelea kukithiri na kutatiza hali ya usalama. Tayari maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini, vurugu, mauaji na hata utekaji nyara yameibua hofu na kupelekea idadi ya watalii ndani na nje ya nchi kupungua.
We've definitely received cancellations. Business has reduced. It's not as usual. Up to now, we can say 30%, and 30% is quite huge.
There have been some postponement of business. There's still interest. There's a lot of people who feel that they will still do what they needed to do in Mombasa.
Ilikuwa tunataka kufanya mkutano ama conference ya kimataifa, wageni wanajiondoa, wanasema kwamba hawezi wakatembea.
Hali hii imewalazimu kuwashinikiza watalii kubadili tarehe za ujio wao, angaa kupunguza idadi ya wale wanaohairisha. Idadi ya wageni wapya kutaka kufika nchini pia imeenda chini.
Mtu anajiuliza kwa nini basi nitembee Kenya ikiwa wao wenyewe hawana amani? Na hiyo ndio changamoto tunayo.
Washikadau wa utalii wanakiri kuwa hivi sasa sekta hiyo inatarajiwa kuvuna pakubwa msimu huu, ila hali huenda ikawa tofauti na kuvuna patupu iwapo hali itazidi kuwa mbaya.
Tunaelekea festive season, na kama hatutakuwa tumesuluhisha hii maneno ya maandamano, hatutapata wageni.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.